The cry you will cry when the saints have gone. Cry it now while the saints are still around. The shout you will shout when you heard that the saints have gone. Shout it now while the saints are still around. After rapture, there will be no more mercy. This is the time to ask for God's mercy when the saints are still around. Mercy will not be available when the saints have gone. Grace will not be available when the saints have gone. Mercy and grace will not be available.
Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Yatupasa tuendelee kutenda matendo yaliyo mema, matendo yaliyo manyofu mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mlivyoona katika video iliyopita, inasikitisha sana pale ambapo ulikuwa na ndugu yako alafu ndugu yako anatwaliwa, wewe unaachwa, au wewe unatwaliwa alafu ndugu yako anaachwa. Hebu fikiria ni namna gani utakapojisikia, ni namna gani ambavyo mateso utakayoyapata. Ni mateso makubwa sana ambayo yatakuwa yanaendelea chini ya jua. Biblia inatuambia kwamba huko kutakuwako na kilio na kusaga meno, maana kutakuwa na kilio kisichokuwa na mfano wowote ule pale ambapo Kristo Yesu atarudi, kama alivyoenda. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 8 mstari ule, sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume yanatuambia kwamba hivi Yesu alivyokuwa anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, mtakwisha kuipokea nguvu akiwaachilia Roho Mtakatifu. Na wakati anaenda mbinguni, kuna watu wa Galilaya wakawa wanamwangalia malaika kuambia Yesu anapoenda mbinguni ndivyo hivyo hivyo atakaporudi. Kwa hiyo hatujui siku wala saa ambayo atarudi, ni siri. Na ukisoma katika kitabu kile Mathayo anatuambia kwamba hivi yeye mwenyewe hajui kwamba siku na saa, wala hakuna malaika anayejua, bali Mungu pekee yake ambaye ataamua kwamba leo ndiyo siku ambayo ya kuvunwa, ngano ziwekwe mahali pake na magugu yawekwe mahali pake. Je, wewe utakuwa ni magugu au ni ngano?